Naye kwenye hili.
Mimi kiukweli sijawasiliana nao, ila nisiwe muongo, yani Marioo na Chino kama mnanisikia, habari yenu imenishtua. Yani kama ndio kiki basi mimi binafsi mmeniweza. Yani mimi hapa da nimeshtuka, uje sumu kitu kingine mwanangu. Yani nimeshtuka sana nilivyoona, nikaona sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo subiri tuone kama ni kiki au ni kweli, lakini kiukweli mimi ni mmoja wa watu ambao wamekuwa na mapokezi yale ambao wao waliyatarajia. Yani kama walitarajia bwana tukifanya hivi watu washtuke, basi mimi ni mmoja wa wale watu. Kiukweli nimeshtuka sana kwa sababu Marioo ni mshikaji wangu, Chino pia mshikaji wangu. Nikiona Marioo yuko kitandani kama vile, afu naambiwa kawekewa sumu, kuna hatihati ya kumpoteza Marioo. Na kama Marioo akipotea kwa madai ya kwamba Chino kahusika, na maana Chino naye atakuwa matatizoni. Kwa hiyo unajikuta washikaji zangu wote wataingia kwenye matatizo. Ya, ni hicho tu ambacho nimejisikia vibaya na nimeshtuka sana ile habari. Kama ndio drama kweli, basi jamaa wameweza.
Na ikitokea ikafahamika kabisa kwamba ilikuwa tu ni drama au kuna michezo ilikuwa inafanyika kwako, na unahisi utamind sana?
Siwezi kumind babangu. Mimi mwenyewe ndo mambo yangu. So, hata kwani ni mind.
Wakati wewe mwenyewe vitu vyako.
Nisimind chochote. Mimi vitu vyangu hivyo simind. Mimi mwenyewe mtu wa sinema, kwa hiyo nitasema tu wanangu wametisha basi.
Pita vizuri.
Yeah, okay.
Kabila, inakuwaje?
Kama mzee.
Tuko vizuri.
Mungu mkubwa sana.
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Ya. Nabii.
Tayari kwenye kitengo pale tuongeze mtu pale.
Kwa nini?
Msaidizi nini?
Hamna, inatosha. Inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Sawa, hongera pia juzi kati tumeweza kuokota tuzo mzee wangu pia, lakini pale kwenye tuzo ulivyookota tuzo yako, ulimpigia mganga wako pale. Mganga anakuambia bane, ile tuzo ya watoto badi ile inabidi uichukue pia ile.
Bwana tulikuwa tunazingua tu, tuna entertain na nini. Mimi napendaga sana.
Mganga kweli au mieyusho tu Dulla?
Hamna, mimi tu. Yeah.
Yako mganga kweli.
Hakuwa mganga wa nini. Tunazingua tu.
Kwa hivyo bwana, tuzo zilikuwa ni kubwa sana, stories zimekuwa ni nyingi, kila mtu amezungumza la kwake, lakini mwisho wa siku Dulla Makabila kwa kile ambacho kimefanyika kwenye zile tuzo za TMA, neno lako ni lipi pengine kutokana na namna ambavyo maneno yamekuwepo, na wewe ni mtu wa mitandao, pengine umeona pia kila mtu anachokizungumza?
Maneno yalikuwa mengi, sasa ungeniambia maneno kwenye engo ipi? Yaani maneno yalikuwa ni mengi, wewe niambie bwana kwenye.
80% wanasema tuzo ya kila mtu apate.
Yaani tuzo ya ina maana gani hiyo?
Kila mtu apate. Kwamba yani Nandy na Zuchu asitokee wa kukosa, Harmonize na Diamond asipatikane wa kukosa, ili lawama zisiwe nyingi.
Unataka nikujibu kama msanii au nikujibu kama mtumishi wa serikali?
Kama msanii.
Naona zile tuzo ziko sawa. Ziko sawa kabisa. Yaani ziko sawa kwa sababu mimi navijua msanii yoyote yule sawa, huwaga anapenda au analalamika anapotokea amekosa. Na nimeona kitu cha ajabu, kuna wasanii wamepata tuzo na bado wamelalamika. Yaani kuna mtu furaha yake hataki ikamilike kwenye yetu kupata tuzo. Anataka furaha yake ikamilike kwenye mwenzie pia kukosa tuzo. Sio kitu kizuri. Hiyo ni roho mbaya, ni roho mbaya sana sana. Sikupenda, nimeona baadhi ya wasanii wamelalamika huko ma Insta story nini. Sio kitu kizuri. Yeah.
Kwa upande wako tuzo zimeenda fresh kabisa.
Sio kwa sababu nimepata tuzo, kwa mimi naona ziko sawa.
Kuna ile pia amechukua Vivan, Rayvanny.
Yeah.
Kwako pia umeionaje maoni?
Ipo sawa pia.
Imekaa vyema kabisa.
Yeah, ipo sawa. Rayvanny ana deserve kuchukua ile tuzo kwa sababu ule wimbo ni mkubwa na hakuna mtu ambaye hajui ule wimbo. Ule wimbo ni mkubwa, Misondo kapiga misondo kweli, Rayvanny Boy kaimba kweli, kapiga chupa kali. Mimi mwenyewe naipenda ile nyimbo. Yaani nitakuwa mnafiki eti leo kwa sababu nimewekewa kamera hapa, kwa sababu mimi ni msanii wa Singeli, eti nikaikunjia ile nyimbo. Ile nyimbo ni kubwa, hata asingeimba Rayvanny, ni nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo ina deserve kuchukua tuzo ya wimbo bora, ila kwenye mwimbaji bora sasa pale ndo tungeuana.
Nimekuona umeandika kwamba ungeliamsha kweli ungesikia mwimbaji bora, msanii bora asingeli.
Yani nisingeelewa, lakini nikawa wamechukua tuzo yao ile. Mbona mkate, yani mkate keki ni keki ya taifa ni kubwa, kwa hiyo kila mtu anajimegea kipande chake. Walikuwa na deserve kuchukua ile tuzo, kiukweli ule wimbo ni mkubwa sana. Yeah.
Sawa bwana.
Vitu ni vingi sana kwenye mziki ambao unaofanya na mziki mzima wa Bongo Flava kwa ujumla. Tupo tunaenda kumaliza mwaka bwana. Pengine kile ambacho ulianza nacho mwaka mpaka tunaenda kwenye tuzo, ukawapa tuzo za wambea, tuzo za na nini, unahisi kile ambacho ulikiplani kwa mwaka huu kimetimia kwa asilimia ngapi?
Kwa 80%. Ya, kwa 80% vitu vingi nilivyotaka vimekuwa. Kwa hiyo
Hatari sana.
nimeshukuru Mungu. Ya, nashukuru Mungu sana.
Nasikia umechukulia shemeji 16 Pro bwana.
Hapana, yupi sasa?
Tuambie sasa ni wewe, tuambie bwana, ile ya mama ile
Hapana. 16 ni kwa ajili yangu.
ilikuwa kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Ile simu ni kwa ajili yangu.
Basi unajua mambo ya Instagram tena wakaanza kuambia.
Kwa ajili yangu na kwa ajili ya kumuonesha Nenga kwamba mimi sio level yake. Kwa hiyo ndio maana nikaenda nikamshurutisha pale, kitaka kuhesabu hela na mashine, nikamgomea, nikamwambia hesabu hela kwa mikono. Akasema vijana wapo, akasema hapana, nihudumie wewe. Kama mteja sio mfalme, niambie niondoke. Na nashukuru Mungu nimeondoka pale dukani, lakini akiwa anajua kabisa kwamba hiki kiumbe kina hela. Yeah.
Yaani lengo lako lilikuwa kumuonyesha kwamba wewe ni tajiri yake.
Ilikuwa ni Nenga kumueleza kwamba brother, ndio umeiba nyimbo na unipiga majungu, lakini hakuna chochote ambacho kwangu kimepungua.
Oh yeah.
Yeah.
Yale maneno ambayo kina Idrisi wanamtupiaga tupiaga kwamba amefuata ulezi ulezi kwa Nandy pale, unahisi ni ya kweli?
Huenda kwa lisema lipo bwana. Lisema lipo.
Wewe unapomuona kijana wako
Niko upande wa Idris. Yani chochote ambacho Idris atamsema Nenga, niko upande wa Idris. Kiwe tu kibaya, kikiwa kizuri sitakuwa upande wake Idris. Ila chochote ambacho Idris atamsema Nenga ni kikiwa tu kibaya, niko upande wa Idris. Yeah.
Yeah, na ulivyochukua ile simu Dulla unadai kwamba kuna wale wasanii ambao bajeti yao kidogo inakuwa haiko vile standard, iko low hivi. Umechukua kwa ajili yao. Sijajua utakuwa unakodisha unafanyaje?
Na hapa tu siwezi kukodisha. Kukodisha mimi kwa nini nikodishe? Mimi sina uhitaji wa hela hivyo. Sawa, mimi nitakuwa nawapa. Msanii ataka kushuti aje achukue simu akashuti. Umeona bwana? Kama mimi mwenyewe hapa nafanya interview lakini najishuti, simu ni hiyo hapo. Sio kama labda iko mbali, hiyo hapo. Kwa atakayetaka yote atakuja DM nitampa simu, na kuna gimbo pia nimenunua. Ataenda kufanya video yake. Najua wasanii wengi wana hakuna masharti yoyote babu.
unampa tu au kuna masharti?
Hata akirudi imevunjwa tutachukua nyingine. Yeah.
Ili mradi awe msanii.
Awe tu msanii ambaye ana nafasi. Yeah, kuna wasanii unajua wana maneno ila hawana hela. Wana maneno tu mengi, wakiwekewa kamera wanakusema vibaya. Wanaponzwa na watu wao wa nyuma, lakini hamna la maana, hamna ya.
Hawana mipango. Sawa bwana, ndugu yangu Dulla, mambo ni mengi sana. Kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki wetu wa Tanzania kwa ujumla, siku hizi kuna style ya matukio tukio na watu wanakuwa wanawapeleka kwamba mkitaka kuachia labda project nini mnakuwa na makiki makiki. Tumeona story ambayo inaendelea ambayo inamhusu Marioo pamoja na Chino Wanaman. Kuna ambao wanasema kwamba ni kama kiki hivi wanaandaa tukio kwa ajili ya project, lakini wapo watu wanachukulia serious kwamba kupelekeana maneno ya kwamba nimewekewa sumu ni vitu vya hatari sana, havifai kwenye mziki hata kama ni mambo ya kiki. Nataka kusikia comment yako kwenye hili, na najua we ni mtu ambaye unawasiliana na Marioo, Chino ni mshikaji wako. Hiki kinachoendelea pia comment yako ni ipi, na unahisi pengine pia ni ugomvi wa kweli? Maana nahisi pia utakuwa umeongea na Chino au Marioo, mmoja wao utakuwa umewasiliana naye kwenye hili.
Mimi kiukweli sijawasiliana nao, ila nisiwe muongo, yani Marioo na Chino kama mnanisikia, habari yenu imenishtua. Yani kama ndio kiki basi mimi binafsi mmeniweza. Yani mimi hapa da nimeshtuka, ujesumu kitu kingine mwanangu. Yani nimeshtuka sana nilivyoona, nikaona sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo subiri tuone kama ni kiki au ni kweli, lakini kiukweli mimi ni mmoja wa watu ambao wamekuwa na mapokezi yale ambao wao waliyatarajia. Yani kama walitarajia bwana tukifanya hivi watu washtuke, basi mimi ni mmoja wa wale watu. Kiukweli nimeshtuka sana kwa sababu Marioo ni mshikaji wangu, Chino pia mshikaji wangu. Nikiona Marioo yuko kitandani kama vile, afu naambiwa kawekewa sumu, kuna hatihati ya kumpoteza Marioo. Na kama Marioo akipotea kwa madai ya kwamba Chino kahusika, na maana Chino naye atakuwa matatizoni. Kwa hiyo unajikuta washikaji zangu wote wataingia kwenye matatizo. Ya, ni hicho tu ambacho nimejisikia vibaya na nimeshtuka sana ile habari. Kama ndio drama kweli, basi jamaa wameweza.
Na ikitokea ikafahamika kabisa kwamba ilikuwa tu ni drama au kuna michezo ilikuwa inafanyika kwako, na unahisi utamind sana
Siwezi kumind babangu. Mimi mwenyewe ndo mambo yangu. Sasa hata kwani ni mind.
wakati wewe mwenyewe vitu vyako
Nisimind chochote.
Hiyo jiji.
Mimi vitu vyangu hivyo simind. Mimi mwenyewe mtu wa sinema, kwa hiyo nasema tu wanangu wametisha basi.
umepita vizuri.
Yeah, okay.
Wanasema
Sawa, na pia nataka kufahamu kitu kimoja Dulla. Hivi utofauti wa Dulla Makabila na msanii mwingine wa Singeli ni upi zaidi?
Kwanza Dulla Makabila ana uwezo mkubwa sana kufikiria. Kitu ninachofikiria mimi msanii mwingine wa Singeli ni ngumu kidogo. Mimi nina uwezo mkubwa sana wa kufikiria sana kuliko msanii wote wa Singeli.
Yuko msanii yote wa
Tofauti ya pili, mimi ni mtu wa kuthubutu. Yaani kuna kitu unawaza da nikifanya hiki inaweza ikawa shida, ikawa moja, ikawa mbili, ikawa tatu. Mimi nakifanya. Mimi ni mtu wa kuthubutu. Alafu kingine pia ni mtu ambaye nina punchline kwenye uandishi wangu, nina maneno makali. Na pia sababu kubwa ambayo hii ndio imetenganisha maji na mafuta, yani mimi na wao, idea.
Oh yeah.
Ya, najua nguvu yangu ilipo. Yani mimi hata usiponiambia najua kabisa. Nitaimba tu Aisha nakupenda, Mwajuma ameniacha, sijui fulani kazi Mandela, nikija nikitia kigongo changu toboi. Mimi waga nazima zote mwanangu. Ya, yani nazima zote. Yani kama kuna singeli na hit, ujue sijatoa kibao. Ya, nikitoa kibao hamna nyimbo inayosikika zaidi ya nyimbo yangu.
Dulla bwana, kwenye muziki unatisha sana, unafanya madude kila siku. Kwenye swala la mapenzi bwana, sasa hivi umepoa poa sana ndugu yangu. Vipi?
Majini yangu kama yataki hayo mambo, kwa sababu nikiwaga kwenye mapenzi, kwenye muziki kuna namna kama huwaga na drop kidogo.
Kiti amekwambia tulie kijana.
Kwa acha nitulie, pengine labda na date na Maimuna, siwezi kujua. Acha tu niendelee kufanya muziki, madam napata riziki basi.
Inawezekana mpenzi wako jini.
Serious relationship kiukweli huwaga zinanigomea sana sana.
Sasa kama amua ujipe muda.
Nimeamua nijipe muda kwanza nijue wapi nakosea na nini.
Umesema serious relation, maana yake kuna yale mahusiano ya kudonoa donoa unakuwa nayo.
Yale hapo. Kwani niongope babu, yale hapo. Nimekumisi yale. Ya kutoa na Arusha tu kuja Dar na kurudi Arusha, hiyo inawezekana.
Kawaida sana.
Sawa, umezungumzia issue moja hapo, umezungumzia wewe ni msanii ambaye unathubutu kuliko wasanii wote.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.